Baba, karibu. Associate Director, karibisha baba wetu, karibu.
Haleluya. Mkutano iko chini ya daktari siku ya leo ya maombolezi. Hamjamboni wote? Jambo tena, jambo kwa Kristo. Leo sasa naangalia huku ndio naona nyinyi. Haleluya. Hasina la kusema, maana wakati ameingia. Sasa mimi nataka wachia nafasi tu neno la Bwana Yesu Kristo aingie kwa masikio yetu, asaidie moyo yetu. Ni sawa? Mimi ni Peter Ruto ndiye Associate Director wa Makoani, lakini tuingize baba wa mkono tatu mara moja. Tena baba wetu, karibu, karibu. Thank you.
Yuko wapi huyo?
Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu wa Israeli, Mungu wa Baba Daudi Paulo, Mungu wa Mama Rebeka, Mungu wa Daktari John Marasa Kibuli. Mtumishi wako amesimama katikati ya mkuu wa kiwanja hiki, patia neno kutoka kwako, kusaidia naye moyo waliofiwa pamoja na watu wote wanaohudhuria mkutano hii. Naweka maneno yote kwa mbele yako, wewe ndiyo mtendaji, sisi kuwa tu kama wasaidizi. Mimi naomba machache kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Haleluya. Hamjambo nyote?
Jambo.
Salimia mwenzako, mkaribishe kwa ibada ya siku ya leo. Nataka kuzungumza kuhusu kumpendeza Mungu. Watu wengi huwa wanataka wapendeze Mungu kuliko wengine, na ndipo wanafanya kazi kubwa ama nyingi ili Mungu awapende kuliko watu wengine. Nataka tuelewe kwamba Mungu anatupenda sote kwa kiwango kimoja. Mungu anatupenda vile alivyoahidi, tupende mazuri, tufanye mabaya, tukatae mabaya, tukubali mabaya. Wote wanaofanya dhambi na wote hawafanyi dhambi, Mungu anatupenda kisawa. Nataka tuelewe jambo hilo. Sisi hatuna uwezo wa kusema fulani ana dhambi kuliko mwingine, ama sisi ni watakatifu kuliko mtu mwingine. Hata watu ambao mko kwa dini na wale ambao wanakunywa pombe na makahaba na watu ambao wako nje, wote Mungu anawapenda sawa sawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kufikiria wewe Mungu anakupenda vizuri kwa sababu una kanzu, kwa sababu unafanya kazi kanisani, na mwingine ni mlevi au mwingine ni mchawi, nataka uelewe siku ya leo kwamba fikra za Mungu ni sawa. Anapenda wanadamu wote usawa, ila tu ni binadamu ndiye anayefanya uchaguzi wa ule ambao ataurithi ufalme ama hataurithi ufalme. Na ukiomba Mungu atakusamehe, usipoomba pia anakuonelea tu vile ilivyo, lakini uamuzi wa mahali utakapoenda mwishowe na mahali roho yako itakuwa si uamuzi wa Mungu, ni uamuzi wa kila binadamu. Amen. Kwa hivyo unaweza kumdharau mtu, umwite majina mbalimbali, ukidhani wewe utaenda mbinguni, na dakika ya mwisho wewe utapoteza mbingu, naye yule ambaye mlidhani hawezi anapata nafasi yake. Tujifunze kwa wale watu wawili waliokuwa pamoja na Yesu pale msalabani. Mmoja akamkejeli Yesu, mwingine akaomba Yesu nikumbuke, na Yesu akamwambia siku ya leo tutakuwa nawe paradiso. Amen. Kwa hiyo hata sisi ambao Tunasema tuko kanisani, tunaovaa kanzu nyeupe, tunaofanya mambo mbalimbali. Usipochunga, dakika ya mwisho ndio inahesabika katika ufalme wa mbinguni. Anayemaliza mwendo ndiye anahesabiwa mshindi, si yule ambaye bado yuko katika safari. Hata sisi sote tuko kwa safari. Kwa hivyo tunaweza kusema Mama Jarindah ameshinda kwa sababu amefika ukingoni. Amen.
Amen.
Na sisi sote ambao tuko hapa tufanye kazi ya kumpendeza Mungu. Tutafanyaje? Hakuna kazi unaweza kufanya. What has happened? Kwani nini mbaya na nyinyi hapo? Kwa stima nimeenda. Haleluya.
Haleluya.
Sasa tumia kipaza sauti changu kile Mungu amenipa. Tunaposema ya kwamba Mungu anatupenda, ni kweli. Kabla hatujaokoka Mungu alitupenda. Nataka tuelewe hivyo. Kabla hatujaokoka, kabla hatujavaa kanzu, Mungu alitupenda. Na tunapoendelea kuvaa kanzu anatupenda. Hata wale ambao hawajavaa kanzu Mungu anawapenda, kwa sababu wataweza kuvaa kanzu wakati wowote.
Anatupenda. Wowote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka tuwe na mentality ya kwamba Mungu anatupenda, haijalishi tumpe, tukose kumpa, tumfanyie makosa, Mungu bado anatupenda katika ile hali ambayo alitupenda. Hakuna mtu anayependwa zaidi kuliko mwingine. Usidanganywe na mahubiri ya watu ambao wanataka wajipendekeze, waonekane ni wazuri kuliko wengine. Kama ingekuwa hivyo, Wafarisayo wangekuwa wamepita watu wote, kwa sababu mnakumbuka yule Mfarisayo aliyeenda kuomba mbele ya hekalu wakiwa pamoja na yule mtoa ushuru, akaanza kujipendekeza, akasema, mimi si kama huyu msherati, mimi si kama huyu ambaye hatoi fungu la kumi, mimi nafuata sheria zote. Na Yesu akiangalia yule ambaye alikuwa mtoza ushuru, alipokuja akasema, Mungu unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, na ikatosha. Amen.
Amen.
Yesu akasema yule aliyeomba ombi nzuri ni yule aliyesema Mungu nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, kuliko yule mfarisayo aliyeanza kujisifu na kusema kwamba yeye ndiye amefika. Biblia inatuonyesha ya kwamba fikira mbele ya Mungu zina dhamana kuliko matendo. Mungu haangalii matendo yako bila kuangalia fikira zako. Kwa hivyo Mungu anaangalia matendo yako na anarudi nyuma kuangalia mbona ukafanya kitendo kile. Amen.
Amen.
Basi uamuzi utatokea kwa sababu ya wewe kutenda kitendo, sio kwa sababu ya kitendo umetenda. Nataka mnielewe kabisa. Nazungumzia kama mhubiri. Mungu huangalia kabla ukutenda, ulikuwa na mawazo gani yaliyokuelekeza kufanya kile kitendo. Kwa hiyo unaweza kufanya kitendo lakini nia yako ni mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ataangalia kitendo chako na aangalie fikira zako zilizokuendeleza kuongoza kufanya kile kitendo. Akipata kwamba fikira zako hazikuwa sawa, hata kitendo chako kionekana kizuri mbele ya watu, umeanguka mtihani. Mulagambo lakwe.
Yeah.
Nyasaye ahenza ziganagani zyuzyo nakiri kuduka kubikorwa byubyo. Akola henza bikorwa byubyo, ma henza ziganagani zyuzyo. Lokora kikorwa kyene kira, utuli kuganagani ki nikwira kukora kikorwa. Unakokora kikorwa kirahi, waheza abandu buchima, waheza abandu mazi, waheza abandu zingubu, lakini ahenza ziganagani zyuzyo kigira nokora makuba gokora. Kuko nokora bintu birahi by'abantu wala ni birahi nekanagani yoyo ebenda manu okora makuba kigira abandu bakuhe heshima wakugoligera. Okora kigira ki nimuzami ugana gira ki? Why you do come to church? Oza mukusala kigira ki? Uzi hano kigira ki? Nokiri kuza hano oganagana nigokora kwa na uzi kukora hano. Kwa Nyasaye maronde. Loli hano libe important. Mutu liyengo boyo uza kukora ki? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ndeba liteba nde lutuliyengo uza maligano, utuliyengo uza kukola kiano iye ganagani Nyasaye abe nayo enene kuibe kukali okole ebindu birayi hano neganagani yoyo yutunayo yengo uza kwimanya sokola Nyasaye daye iwokoli igasi yoyo hano ebebuzwa. Nyasaye ahenzanga iganagani yoyo igiri nokola chokoli kali okole kindu kirahi bandu balabola ye wakola kindu kirahi. Nyasaye isunda inyuma atanga liteba iganagani yoyo ozi kokola gokola kigira kyotuli hai notanga likola. Paul anasema ya kwamba ni muhimu kufuatisha matendo kwa imani yako. Naye Yakobo ndugu ya Yesu anasema utende vile neno linasema. Ni mambo mawili tofauti. Bandu abola utanwa mara dawe naye anywe wine no. Abola unwe busera naye kunwa busa. Bwana asifiwe. Haleluya. James abola agobole okole kulobole. Na Paulo abola unala kuba nilisubira nokola gilisubira libigo liwola dara. Kwa hivyo tuje kwa ufupi tu. Mama Jelda ameenda, injili yake imeenda, mambo yake yameenda, lakini sasa imebaki kwetu. Mama Jelda alikuwa mama shujaa. Hata wakati watu walitengana hapa Maragoli, alisimama imara na tunamjua. Na ndipo jana nilisema kama unamjua Yesu Kristo mahali ulipo, endelea kufanyia Yesu kazi. Mimi sina mbingu. Najua Maragoli muna watu ambao walijitenga kutoka Nineve. Nasema kama Mungu aliwaita na kawaonyesha barabara, muendelee, tutakutana mbinguni. Kila mtu atasimama mbele ya Mungu na kujibu. Siwezi kuambia murudi. Kama roho zenu ni ngumu kurudi Nineve, mkae tu mahali mpo. Bwana asifiwe. Kwa sababu sina mbinguni. Lakini ukijua umekata watu Nineve kwa njia mbaya, nia yako ya kukata ndio itakuhukumu. Nia yako ya kukata watu vile Daudi alituacha itakuhukumu. Sababu gani ya kukata watu? Ulikata kwa sababu unataka pesa, ama ulikata kwa sababu hutaki mkutano kuwa Tiriki, unataka mkutano Maragoli? Au ulikata kwa sababu uliona Mweresa akaa kwa uongozi, unataka uongozi? Nia yako itakuwa interrogated na Mungu. Kwa unapokuja kanisani, swala ni kwamba watu wote tunafanya kanisani, tunafanya kazi ya kanisa. Lakini Mungu anauliza, unapofanya kazi hapa kwa matanga, unapofanya kazi pale kanisani, nia yako ni nia gani? Kuna watu ambao wanafanya kazi ya Mungu wakimtumikia Mungu, kula vitu vya Mungu wakijificha ndani ya Mungu. Na kuna wale ambao Mungu amewaita na wanafanya mapenzi ya Mungu kanisani. Amen. Tuko wafanyikazi group mbili, wanaokuja kanisani kujitakia chakula na mambo yao, na wanaokuja kuhudumia Mungu vile Mungu alituita. Wewe uko hapa kwa sababu gani? Lakini Mungu mwenyewe amesema kufuatana na vile Yesu alisema ya kwamba muache magugu na vyakula vyote vikue, siku ya kuvuna itafika. Amen. Muleke byosi bikoleni biroke ndikuliko gasa lakaduka. My friends, Mungu anaangalia mwendo wako, anaangalia matendo yako, anaangalia mwisho. Na ikifika mwisho ni mwisho. Kama utakuwa uko nje, uko nje. Kama utakuwa umeingia, umeingia. Tuangalie mwisho, kwa sababu mwisho ni muhimu. Sio kwamba ni muhimu kuliko mwanzo. Mwanzo ni muhimu, lakini unaweza kuanza safari na ugundue umepotea. Kabla hujafika, lazima ubadilishe mwendo Lazima ubadilishe direction. Lakini kama umeshafika mwisho, hakuna jinsi unaweza kubadilika. Amen. Wakristo ambao tuko hapa, nataka kuwasihi ya kwamba tuko kwa safari ambayo ni ngumu na tunajaribiwa mchana na usiku, lakini vile Paulo alisema hakuna kitu kinaweza kumtenganisha na upendo wa Yesu Kristo. Yafaa tufike kiwango ambacho kila kitu kinakuwa sawa. Ukose chakula uko na furaha, ushibe una furaha, ukose cheo una furaha, uwe na cheo kikubwa bado una furaha, uwe na afya bado utafurahi, ukiwa mgonjwa bado una furaha. Amen. Tukifika level ya imani hiyo, basi tuna uhakika mbinguni Mungu atatukumbuka. Mama Jerida alikuwa mtu aina hiyo, kwa yote aliyechukua sawa. Katika ugonjwa alivumilia na kusema Yesu tu. Katika hali nzuri alivumilia na kusema Yesu tu. Nataka tu ndugu ambaye aliona Jerida wakati alitoka Nineve na amepata accident ashuhudie tu neno moja mbili vile Jerida alifika kwa hospitali baada ya kusikia alikuwa anatoka Nineve na akagongwa. Ndugu Joel.
Bwana Yesu asifiwe. Jamboni yote. Bishop jambo. Ya kwamba tunasema pole kwa mji pamoja na watoto wa Jerida. Jerida ndio wakati alianguka na gari, wakati walimleta kwa hospitali, mimi nilikuwako. Na walileta yeye wakamtupa tu. Wakati walimtupa nikaangalia sasa nitafanya namna gani. Nilijaribu kumfunga funga mguu lakini hakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Nikagombana na watu wa madaktari. Nikamwambia mbona mama amekuja hapa na muwezi kumfunga? Akasema wewe ngoja sisi tutafanya kazi yako. Nikasema hapana. Nikamwambia mama una simu? Nikajaribu kupiga simu pande huu. Nikapiga simu sisikii mtu akishika simu. Nikajaribu mara nyingine sioni. Watoto ndio walishika tu simu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikashangaa mbona hawa watoto, mimi nawaambia hawa mzee, mama iko wapi hospitali? Tafadhali mtu atoke huko nyumbani akuje kuona mama ameangushwa na pikipiki na mguu wake imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Sikuona jibu mpaka nikakaa hapo mpaka nikalala pale, sikuona jibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nilitoka nilikuwa na mgonjwa nikapeleka nyumbani, basi sikuona mahali mama mtu ambaye alikuja kumchukua mama, lakini mama tulikuwa na yeye siku hiyo hiyo. Mungu nambariki. Kwa jina ni Joel Wamoke mwana Ngoko.
Asante. Mungu anahesabu nani mfanyikazi wake. Kila mtu ni mfanyikazi wa Mungu. Hukuja hapa kwa hiari yako, ama ulizaliwa ukasema nataka nizaliwe Maragoli. Uliambia Mungu nataka kuwa Mjaluo, na ukaambia Mungu nataka kuwa Mkalenjin, na una haki ya kwamba wewe ndio ulijipangia kuja katika ulimwengu. Basi hakuna hata hujui siku gani ulizaliwa, na hakuna mtu anayejua siku alikuja katika ulimwengu. Hakuna mtu anajua vile lianza, lakini uko hapa. Amen. Na hujui siku utaenda. Sasa nani ana organize, nani anafanya mipango yako? Mungu ndiye amekuwekea mipango. Lakini Mungu pia amekupa nafasi. Amekupa nafasi ujipangie. Ukiamua hutaki kufuata mambo ya Mungu, hawezi kukulazimisha, bado atakupenda tu. Lakini wakati utaamua kwamba unataka kufanya mambo ya Mungu, atafurahia. Watumishi wa Mungu ni kila mmoja ambaye ameitikia ya kwamba Mungu ni Mungu. Wakati tukiwa kwa debate na watu ambao wanasema hakuna Mungu, atheists, kuna watu ambao wanasema hakuna Mungu. Huwa nauliza, kama hakuna Mungu, mbona mnateta kuzungumzia kitu ambacho hakuna? Mnanielewa kile nasema? Kama hakuna Mungu, wanateta kuzungumzia mambo ya Mungu ambaye hakuna, sababu gani?
Kama unitaki, mbona unizungumzie? Onena mba kwa mwana makwinze kiraki. Nonena da. Mbehoda. Onena mba wali isura. Kwa mwana makwinze kigiraki nonena mba. Mulalo kuliyo kweli. Turakulia no molomo. Onena da. Kwa mwana makwinze kigiraki. Mundu chene kwa mwana mekuna uwena. Nusura kwa mwana makigiraki. Uwena ule yo mwe wo wa mwana mekole. Na mudama ni kwibe umwana makole kigiraki. Numwe namba. Abeho dal. Manyine muhulalo guru mundu rwange dai. Muruhula. Nota na mundu olekana naye. Ochana naye. Omwana makole kigiraki. Numwe nada. Uchana kwa mwana mekole nuwena. Kile yo mulena wobo no. Bwana sifiwe. Nota uli logo lilwo. Lwambola ilwo. Kuna gogo. Ngoteba he. Oleka Nyasaye akutumikire ano yibo utumikira Nyasaye kwena vyuvyo. Teba lya kibe mbora unjibe da wejibe iwe mwene. Utumikira Nyasaye kuli yena okore gasi yeye ano yibo ukora gasi Nyasaye kwirihiza iwe mwene. Iye tofauti ebe. Tofauti ebe ndio ku bandu bose batumika babola oh nenzira kigira Nyasaye oyinzira nti umuyinzila ano utumikira lita lilye kwiyinzila. Watumishi wa Mungu ni lazima tubadilike katika mambo haya. Mtumishi wa Mungu ni lazima uwe na fikira tofauti na mawazo tofauti na watu wengine. Caleb alisimama kivyake wakati majasusi walienda wakafanya ujasusi, walikuwa 12, Caleb na Joshua wawili wakabaki kando na wengine 10. 10 wakasema, tumeona mahali nafaa twende, tunaweza kwenda lakini hatutatoboa. Kuna majitu, watu wakubwa huko. Lakini wawili tu wakasema, sasa tutashindana namna gani na yule aliyetutuma? Kwani aliyetutuma hajui? Bwana asifiwe. Caleb na Joshua wakasema Mungu ndiye aliwatuma waende kufanya na Musa ndiye aliwatuma. Sasa watakujaje waanze kutisha watu na aliyewatuma hajapeana anza? Aliyekutuma ni nani? Hata wengine wakiwa wengi na wewe ni peke yako, chunguza aliyekutuma. Alikuambia uende kufanya nini? Uende kuchunguza. Hakuambia utoe anza, uchunguze, uhubiri. Kufa kwa Jarindah haitusumbue. Isikusumbue amekufa, isikusumbue atafufuka, kwa sababu hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kuhubiri neno la Mungu. Afufuke asifufuke, hiyo ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuja kwake Yesu mara ya pili isikusumbue. Alisema atakuja kama mwizi. Hiyo isikusumbue, wewe hubiri. Hukuambiwa uchunguze ati atakuja siku gani. Ulipewa? Naona mnaniangalia tu kama mtu ambaye nataka kukosoa kwa Injili. Usitishe watu Yesu anakuja kesho. Wewe hubiri Injili, wanaokoka waokoke, wala wataki kuokoka ni juu yao. Wewe fanya kazi yako. Amen. Kuja kwa Yesu ni kama mwizi. Na mimi namalizia. Jambo la kwanza, mtumishi wa Bwana anafikiria wengine kuwa ni bora kumshinda. Sio kwamba ni bora kumshinda, anafikiria hao ni bora kumshinda na anataka kuwatumikia. Namba 2, mtumishi wa Bwana anajishughulishia mambo yake na hataki kushughulikia mambo ya wengine kuwaangusha. Akiwashughulikia anataka wawe wazuri. Amen. Na mtumishi wa Bwana ambaye anashughulikia wengine waanguke anakosea. When we speak about theology, we talk sometimes about judgmental spirit. Judgmental spirit ni mtu ambaye ako na roho tu ya kukatia wengine na kuwaona tu wengine wote wanafanya dhambi. To have a judgmental spirit.
Hata Biblia inasema kwamba ukiwahukumu wengine na utahukumiwa, usiwahukumu. But kitu ambacho kinatuua in theology is having a judgmental spirit. Uwe tuna unaona wewe ndio sawa, wengine ni wabaya. Hiyo spirit inatoka kwa shetani. Judging others in a negative way. And then we have what we call correct judgment or corrective judgment. Ni uamuzi ambao lengo lako ni kusaidia mwingine awe mzuri. Judgmental spirit is different from corrective judgment. Yaani uamuzi ambao unataka umbadilishe mwenzako. Kuna mtu anataka kushauri lakini anataka upotee, na kuna yule ambaye anakushauri anataka upone. Uangalie ushauri ni wa aina gani, na kila mmoja ambaye yuko hapo uelewe kwamba mtu anapokuuliza swali sio kumbe mtu ni mjinga, anajua jibu, anajua jibu, anakuuliza swali akijua jibu. Amen. Unapohudumia wengine uwachukue kwamba Mungu ndiye aliwaweka pale, nao wahudumia kwa wakati ule. Kwa hivyo usiwafikirie wako chini nawe uko juu, bali vile nilisema mwanzoni ya kwamba hakuna jambo linaweza kupendeza Mungu isipokuwa kufanya mapenzi yake. Na sio kusema kwamba wala hawafanyi mapenzi ya Mungu, Mungu hawapendi. Mungu anangojea uamuzi wako ya kwamba ufanye mapenzi yake. Amen. Kwa unaofanya mapenzi ya Mungu na wala hawajagundua kufanya mapenzi ya Mungu, Mungu upendo wake ni ule. Hakuna yule anapenda zaidi na mwingine chini. Lakini ukifanya mapenzi ya Mungu, wewe ndio uko na daraja, umejitengenezea mahali kule mbinguni. Hutakufa kifo hiki cha pili, utakaa milele na milele. Uamuzi ni wako personal. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ungali duniani, Mungu atakupenda tu sawa sawa, lakini wakati utakuwa umetoka, basi matendo yako na fikira zako na nia zako ndio zitakuwa zimekwisha mambo yake, na ndipo sasa utaelekezwa uende mbinguni au utaelekezwa uende jehanamu. Lakini ungali hapa duniani, Mungu anakupenda the same mpaka dakika yako ya mwisho. My friends, dakika yako ikifika ya mwisho itakuwaje? Dakika yako ya mwisho ikifika itakuwaje? Na ndio nasema ukiwa mchawi bado kuna nafasi, ukiwa msherati bado kuna nafasi, ukiwa mwizi bado kuna nafasi, na ukiwa uko ndani ya kanisa bado una nafasi, sababu hujamaliza. Sote hatujamaliza. My friends, tuombeane sisi wenyewe kwa wenyewe tukijua kwamba Yesu Kristo alikuja kwa ajili yetu sisi sote, wamama kwa wazee, watoto kwa wakubwa, wendazimu kwa wale ambao wako timamu, wanaozungumza Kiingereza na Kigiriki na Kimaragoli na Kitiriki na Kijaluo, nyote Mungu anawataka muje vile mlivyo, naye anakubali nyinyi kuwatumikia vile alivyowaita. Namalizia ni kwamba Mungu anakuchukua vile ulivyo. Mwisho ni kwamba siku yako ikifika itakuwaje? Nataka tusome katika kitabu cha Injili nikimaliza, Wagalatia 5 mstari wa 26. Nani amepata? Wagalatia 5:26. Soma.
Wagalatia 5:26 kinasema tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana.
Imeisha.
Yeah.
Tusijisifu bure kwa kuchokozana na kufanya nini?
Tusijisifu bure kwa kuchokozana na kuchukiana. My friends, do you know what this statement is saying? Inasema shughulika na mwito wako, sio wa wengine. Uliitwa kufanya kazi gani? Kama wewe ni mwimbaji, imba. Kama wewe ni kuwa mwandishi, fanya kazi ya uandishi. Kama ni mchungaji, fanya kazi ya uchungaji. Usishughulike na kazi ya mwingine, kwa sababu kazi ya mwingine hutaulizwa. Hutaulizwa kazi yangu, utasema mambo yako mwenyewe. Kwa hivyo mbona sumbuka na kazi yangu? Sikuja hapa kuhukumu mtu, kwa sababu hukumu inakuja. Hiyo ujionee tu kwa macho, inakuja. Lakini yangu ni kusema kwamba jameni, si tunaweza kuhepa hii hukumu ukifanya tu mambo yako sawa na kuachia Mungu awe au akupe neema ya kuendeleza mambo yako. Hakuna mwema, hakuna mtakatifu. Tungali hapa, neema ya Bwana Yesu ndio itatukomboa peke yake. Amen. Tunaomba kwamba Mama Jarindah ameishi miaka mingi na ameona mengi na amemaliza safari yake. Vijana, tushike imani kama huyu mama ya kumaliza mwendo wetu tukiwa ndani ya imani. Amen. Fikiria kazi yako kuwa ni muhimu. Usifikirie kazi ya watu wengine. Kabla hujanikosoa kwa kazi yangu, jikosoe mwenyewe. Kaa chini, ujiulize maswali na ujijibu. Kila mtu, wewe mwenyewe unaweza kujihukumu tu, unaangalia sababu gani nilikuleta hapa na ujiulize, nilikuja hapa kwa njia nzuri kweli? Utapata answer. Si lazima uambiwe. Wewe mwenyewe kaa chini ujiulize, safari yako hii na mwenendo wako huu ni sawa? Hauhitaji hata wahubiri kuhubiria. Hata wale ambao walikosa wahubiri walihukumiwa nini? Walihukumiwa kivipi? Wewe ndani yako kuna nafsi yako ndani yako, hata watoto wanajua kama unafanya makosa, unajijua. Si lazima mhubiri akuhubirie. Anzia hapo na Mungu ataweza kubariki. Kwa hivyo we should have no competition in the work of God. Kila mtu shikilia mahali ulipo, fanya kazi yako. Hakuna haja kutamani nguo ya askofu hii. Kama unataka shona tu, kwa sababu na mimi nishonea, lakini Waisraeli walisema ni shona. Hakuna haja ya kushindana na watu wengine, unataka kuwa kama fulani. Hata hapa mimi najua kuzungumza kwa sauti ya kubwa sana, naweza kubadilisha. Mkinipa tu vitu vizuri hapa, naweza kubadilisha sauti yangu hii. Ama mjini nitajua kusema hivyo, haleluya, Bwana asifiwe. Sina naweza, lakini usiwe mtu mwingine, kuwa wewe na utamnyie Mungu kazi bila alikuita. Mungu awabariki.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasimama mbele yako kwa ukabidhi mtumishi wako kwa mikono yako. Wewe ndiyo kaa kwa kiongozi yake, kwa barabara, kwa dereva yake, mambo yote machafu Yesu atapata kwa mkutano. Wewe kwa jina la Yesu atanasi. Wewe kuungana na yeye pamoja na sisi kwa kitu kimoja, kwa njia safi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Mpaka na watiriki.
Yes, marere. Mzuri sana. Mzuri sana. Poa sana.
Yani
Madoiga.
Sunda banda. Oh.
Basi Bwana na apewe sifa. Baba Askofu, huyu ni mtumishi wako Jerida ambaye ameitika mwito wa mbinguni. Amepiga vita vilivyo vizuri. Tulimpenda, alikuwa akishirikiana nasi katika kazi zote za ukuhani, na mgonjwa yake ilianza kama anatoka Christmas mwaka uliopita. Kwa hivyo tumefanya yale tunaweza, lakini Mungu alikuwa amehitaji. Hiyo ndio njia amepitia. Kwa hivyo tunakuombea hata vile sisi tumesikitika, nawe tena unasikitika.
Nyasaye Dada, Nyasaye Mwana, Nyasaye Roho Mtakatifu.
Yesu.
Huyu ni baba wetu askofu mkuu wa pili. Bwana amefika kwa mwili wa mama Jerida akiwa katika ofisi ya ukohani, naye pia amelia vile sisi tumelia. Baba, ukampanguze machozi na kitambaa kizuri na umpe afya vile amefika kwa mwili huu. Jerida aume mchanga na ofisi ya askofu ibaki kimetameta. Shetani ambaye anaweza pata askofu, ambaye anaweza pata mama wetu Jerida katika jina la Yesu na apate kushindwa. Huyu ni baba wetu na amefika kwa mwili huu wa ofisi yake. Bwana Baba Askofu abarikiwe. Na Jerida, mwili wako uko juu ya mchanga huu, tutakapokuwekwa kaburi ume mchanga, na roho yako ikae kwa mkono wa Mungu kwa ukamilifu. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Basi imba.
Pate wimbo.
Wimbo.
Bumenyo bwa Nyasaye bubeye ku bandu bebe, naye Nyasaye wabo. Yesu Mwami muonyi wange. Bumenyo bwa Nyasaye. Mwami muonyi wange, wange. Wange, Mwami Nyasaye wange. Bosiwo tali barungi. Alimba kumwe. Abang'ojwa. Mwami muonyi wange. Banya wele wange. Mwami Nyasaye wange. Oh, hallelujah.
Basi omba.
Nyasaye Baba, Nyasaye Mwana, Nyasaye Roho Mtakatifu. Sande Jehova Nyasaye, Baba Askofu yakaduka mbwali. Jehova Nyasaye ni ikala ikale muibe. Nobudamanu mindu ja shetani wihe. Ibugana litige mbere wetu kubika mbere wobo. Ganda nyala kusaba usabe muri bugila lya Yesu noye mwana wa Nyasaye. Amen.
Bwana na apewe sifa. Mlikuwa mnakataa jua, tena mvua kidogo mnatoroka. Tafadhali songeni karibu. Tumuuguzi, nafasi ni yako, kuja unene.
Muuguzi, nafasi ni yako, kuja unene vile mlikuwa na Mama Jerida mpaka mwisho. Tafadhali watu wote vumilieni, mvua haitakuwa nyingi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Madhabahu ya Bishop na makuhani wote na wengine wote na msalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ibugana josi isi kongona malika ga Mama Jerida Imali nabenye muleli wa bana bange. Mirembe bosi. Mirembe kandi. Mirembe jubereri. Mirembe jituku lya lero. Haleluya. Mimi nikisimama hapa nilikuwa na huzuni na niko na huzuni, lakini kanisa imenishika, imenifunga kamba. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani niseme hivyo? Mama Jerida Imali ni mwenye ananilelea watoto. Mimi watoto wangu wananiitanga Gashere, lakini kwa mama watoto wangu wanamuita mama. Bwana asifiwe. Kitu ya pili, ya tatu, ya nne, mama yangu Jerida alikuwa anaugua kidogo kidogo, akilia mwili yake na akitembea. Haleluya. Kitu ya tatu, mama wangu Jerida Imali Oroma ali tarehe 25 Disemba mwaka yenye iliisha, nikiwa Nairobi, ikiwa saa 1:30, tuko na msichana wangu alinipigia simu akasema, "Mam, Gashere wanasema mama nyumbani ako hospitalini Mbale." Nikauliza msichana wangu nini ilifanyika, kaniambia alikuwa anatoka mission, amepata accident, amepelekwa Mbale, ako hali mbaya. Haleluya. Kuendelea hivyo, nilitafuta fare, nikapanda tarehe 26 jioni nikafika Mbale. Sikukuja hapa, nikapita mpaka Mbale tarehe 26, nikafika tarehe 27 asubuhi. Kufika tarehe 27 asubuhi nikapata mama amefura mwili yote, hata anioni. Nilimaliza huko siku 4, mama anijui msichana wake amefika la. Haleluya. Mwenye alifanya nikijua mama ako pale, nilikuwa naangalia, nilipata hapo msichana anaitwa Beatrice Sabai. Ndio nilienda nikaenda nikaangalia kwa mama. Kufika hapo nikaanza kushughulika kutafuta maji vile walikuwa wanatafuta wakati walimfanyia first aid. Nikaanza kutafuta maji moto, nikaanza kuanza kumchoma choma hapo na hapo. Nilimaliza hapo siku 4, ndiyo mama akakuja kujua mimi ndiyo nimefika hapo, niko na yeye. Haleluya. Kuendelea hivyo, mama aliendelea hivyo tukijua ya kwamba mama ni ugonjwa wa mguu peke yake. Mama aliendelea na hiyo mguu, tukakaa hospitalini. Waisraeli wakatembea kila mara kwa mara wakikuja kumuona, wakimuombea hapo hospitalini. Haleluya, shukurani. Na nikienda pale nikapata vijana wetu walienga wanakuja pale kila mara kwa mara kuona mama yao. Alifanana kama mama yao mzazi na sio mama yao mzazi. Bwana asifiwe. Kuendelea hivyo, nikaendelea hivyo, tukakaa hapo, mama akipata matibabu. Tukatoka hapo kwa sababu ya pesa ya mguu, alivunjika mguu. Wakati alivunjika mguu, hiyo mguu ikatakikana chuma, na wakati ilitakikana chuma wakaona bili inaendelea, wakakuja pale akiwa Joseph Lienga na Kemoli Lienga. Wakati walikuja wakaanza kupanga na Priscilla na wakina Margaret, wakianza kupanga na watoto wetu wakipanga wako huko, lakini wanapanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati walipanga hivyo, tukatoa mama hapo.
Wakimbeba na gari yake wakimleta hapa, ndiyo watafute pesa ile ya kuweka chuma. Tulikuja hapa wakatafuta hizo pesa zikapatikana. Mimi nashukuru mission, mlifanya vizuri mkatuletea shilingi 10,000. Bwana asifiwe. Tukaongezea, wakati tuliongezea zikafika hapo, na wakapeleka mama tena Mbale akiwa Kemori na Joseph Yenga, wote watoto walienga. Kufika pale tena tukalazwa, mama akaenda akafanyiwa operation. Wakati alifanyia operation akawekwa chuma. Wakati aliweka chuma, mama alikuwa mzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati mama alikuwa mzima, wakamtoa huko tena, watoto wake wakituma kitu kidogo kidogo, na Kibisi Dienga na Kemori Dienga na Bilisira Dienga pamoja na Margaret Dienga wakimukuja kumuona kama mama yao, wakimshughulikia. Mimi sikujua, nilikuwa nawaona tu. Bwana asifiwe. Lakini angekuwa mimi peke yangu singeweza. Haleluya. Kuendelea hivyo, walikuja wakatoa hapo mama, mama akakuja mpaka hapa. Kukuja hapa kweli mama alikuwa anasikia uchungu, lakini wakati alikuwa anasikia huzuni, naye tukajua ni ugonjwa wa mguu. Lakini baadaye mama tena akaanza kuumwa kifua na mwili, wakampeleka tena huko huko Mbale. Mama tena alilazwa Mbale, kulazwa Mbale tena tukamaliza huko wiki kadhaa, tena akatolewa huko akarudishwa hapa. Kurudishwa hapa, mama yangu tulikuwa tunaongea na yeye, nikimuuliza mama, na ulipata accident ilikuwa pikipiki ama gari? Mimi mama yangu akaniambia ya kwamba ilikuwa natoka mission, gari ilikuwa mbele, sisi katikati, ingine nyuma, tukafika Boyani. Nzima manye Boyani mba. Bwana asifiwe. Tukafika kwa pam, hiyo ya mbele ikashindwa kupanda hiyo pam. Sasa wakati ilirudia nyuma na sisi katikati ikatugonga nyuma na nyuma yake, na ya nyuma yetu naye ikatugonga huku, na mguu yangu ikaingia huku, na kichwa ikaingia ndani ya kiti ingine, na nikafura hivyo. Bwana asifiwe. Kuendelea hivyo, mama aliendelea hivyo, tukafikiria mama atakuwa mzima, lakini tukaona sasa Mungu alipenda yeye kuliko sisi vile tulimpenda. Wakati tulikuja hapa, mama amezidi tu kulia mwili, kifua, mwili, kifua, mwili, kifua. Haya, kumumpelekako hivyo hivyo. Na mara ya kwanza akilia mwili yake, mara ya kwanza kwanza alikuwa anaenda hospitali Chamakanga ama Mdete, hivyo hivyo mpaka tumefika mahali mama ameanza. Mama wakati alikuwa hapa hakunionyesha ya kwamba anataka kuaga, la. Mama tuliongeanga na yeye vizuri. Mama akitaka maziwa naweka kwa chupa, inalala siku moja. Mama ananiambia mimi nataka, sitaki maziwa ile baridi, nataka maziwa nikunywe. Nilikuwa namchemshia nikimpatia akikunywa. Kukunywa, kufika mahali mama alikuwa anakula ugali vizuri sana, lakini mboga hapana. Bwana asifiwe. Mama hakukuwa anakula mboga. Mama kitu yake ilikuwa samaki na nyama. Na nilikuwa tunafanya bidii, napiga simu, wasichana wetu wanatuma kitu kidogo, tunaenda tunakimbia hata kwa mbua lazima tu. Siku ingine ama saa ingine naona Joseph wamepeana imekuja, ama Kemori amepeana imekuja, na mimi nilikuwa nashukuru, na mama alikuwa anakula. Bwana asifiwe. Kuendelea hivyo, mama alifika mahali hakunionyesha chochote, hakunionyesha chochote. Tukaongea na mama vizuri, tukaendelea vizuri. Mama ananiambia mimi mwenyewe nataka kutembea, Mama alikuwa anatembea na sturu, mimi namshikilia tu hivi, yaani yeye anatembea na sturu akisonga, na mimi yani namshikilia hivi, anaweza kuanguka. Mama anakuja, nilikuwa nampitisha kwa hii mlango peke yake. Bwana asifiwe. Mimi nikaona mama yangu Jedidah Imali akiwa mleaji wa watoto wangu atapona, kumbe mama ananidanganya. Kuendelea hivyo, haya, kuendelea hivyo, nimekuja kwa siku ile wiki yenye mama anataka kuniwachia. Mama nilikoroga uji. Wakati nikoroga uji nikawekea mama kwa kikombe ya mpira. Mama alikunywa akamaliza. Mama akaniambia nataka mchele. Nikaenda nikatuma kijana yake mchele, akaenda akanunua mchele nusu. Mama alikula mchele nusu peke yake akamaliza wa ubiri. Kuendelea hivyo, hata ile mama nyama yenye mama anakula siku hiyo ilikuwa na hakushika. Kuendelea hivyo, mama akaniambia nitengenezee sturungi, nipatie maji, ukinipatie sturungi. Kufika masaa, mama anaimba wimbo Israeli wo, Israeli wo, Israeli wo, Israeli wo, narobora chimireka Israeli wo. Alafu ananiita Florence, nitapona, nitapona. Nami nikaona mama yangu atapona, mama yangu atapona. Kumbe mama ananidanganya. Kuendelea hivyo, ilifika siku mama ananiambia nishike mkono, ako kwa kitanda, weka hii miguu yangu chini, kwa sababu hiyo mwili sasa imefura. Nikaweka miguu chini, nishike mkono, shika mimi kwa kifua, niombee. Mimi nikaomba tu. Kumaliza, mama ananiambia nisimamishe, nataka nisimame straight. Mama alisimama straight, akaniambia wacha nikae tena, akakaa tena. Hivyo nilifanya hiyo kazi hiyo usiku, kazi ya kusimamisha na kukalisha na kupeana maji na kupeana sturungi mpaka asubuhi. Bwana asifiwe. Kuendelea hivyo, siku ya mwisho, wacha nikuje siku ya mwisho. Siku ya mwisho mama alisema nataka mnipeleke hospitali na sitaki Mbale, nataka mnipeleke Chamakanga. Wakati alisema hivyo, ikafika masaa ya jioni, kijana yake akakuja akapatia dada yangu mama, akampeleka Chamakanga. Kufika Chamakanga wakarudi. Kurudi mama akasema sitoki hapa, siendi hospitali nyingine, siendi Mbale, niko hapa. Na ilikuwa hiyo siku yenye nasema ilikuwa siku ya Jumamosi. Haya, na tulikuwa na tarehe 18, mama alikuwa amesema tulikuwa na nobo gasu Chanzuki. Mama aliniambia tu usiku tutaenda Chanzuki, tutaenda Chanzuki, nipeleke Chanzuki. Ikawa hivyo. Sasa kufika hiyo siku, haya, ilifika hiyo siku mama alikaa na watu wa kanisa Jumapili hiyo, akawahubiria, wakaenda, wakasema watalete lenda. Ikaendelea hivyo. Ndiyo mama alifika Jumamosi, Jumapili mama naye anaaga duniani mpaka dakika yenye mimi naongea hii. Kwa hivyo penye mimi naomba Bishop, asante kwa kufika kwako. Mungu akubariki na Mungu ambariki Waisraeli kazi yenye mmefanya. Lakini chenye nataka ni maombi. Mbarikiwe. Kwa majina yangu ni Florence Kase.
Basi ni asante, wacha nipeane heshima kwa kiti cha askofu mkuu wa African ISRAEL NINEVEH Church na viongozi wote ambao wako kwa madhabahu ya Mirembe bose, Mirembe ja roho. Semeni haleluya. Wote semeni haleluya. Basi wacha tutulie na tupate historia ya mama ndiposa tuende kwa neno. Basi nasoma historia ya mama marehemu kuhani mdogo Jedidah Imali Oloma.
Kuzaliwa kwake, marehemu Jedida Imali Oroma alizaliwa tarehe 23 Disemba 1940 katika kijiji cha Imulondo, kaunti ndogo ya Hamisi, kaunti ya Vihiga. Ni mtoto wa marehemu Mzee Abraham Inyanje na mama marehemu Rebeka Irusa. Ni mtoto wa nne kwa kuzaliwa. Ukoo wake, marehemu Jedida Imali Oroma ni wa ukoo wa Abambo na ujomba wa Bamagambe. Ubatizo. Marehemu Jedida Imali Oroma alibatizwa katika Jeshi la Wokovu kwa miaka 10 zilizopita. Masomo. Marehemu Jedida Imali Oroma alisoma hadi darasa la 3. Kazi yake. Marehemu Jedida Imali Oroma alifanya kazi ya ukulima na ufugaji. Kupata nyumba. Marehemu Jedida Imali Oroma alipata nyumba yake na kijana Jonathan Ambuzi tarehe 25 Januari mwaka wa 1958. Walijaliwa kupata watoto 12, wavulana 5 na wasichana 7. Wameaga wavulana 2 na msichana mmoja. Ameacha wajukuu ya 55, vitukuu 84 na vilembwe 6. Ukristo wake. Marehemu Jedida Imali Oroma alijiunga na kanisa la AFRICAN ISRAEL NINEVEH CHURCH tarehe 2 mwezi wa 4 1957 hapo katika kanisa la Mahanga Israel Church Nineveh. Alibatizwa tarehe 10 mwezi wa 5 1957 hiyo na Mtume David Zakayo Kibuli akiwa mwanzilishi wa AFRICAN ISRAEL NINEVEH CHURCH. Kazi katika kanisa. Marehemu Jedida Imali Oroma alifanya kazi zifuatazo kanisani: Mama Kijiji, Mama Assembly, Mama Ministry. Pia alihudumu kama pastor kwa assemblies zifuatazo: Chanzuki, Kibuye, Ebojo, Sahoi, Mbesu, Ibua, wameandika hapa Muhudu na Masese. Baadaye alipandishwa cheo na makao makuu kuwa kwa cheo cha ukuhani. So alikuwa general priest. Ugonjwa. Marehemu Jedida Imali Oroma alianza ugonjwa kwa kulalamika maumivu ya kifua na mwili. Alipata matibabu katika hospitali ya Chamakanga na kliniki pale Mudete. Baadaye alipata ajali ya pikipiki na kuumia mguu. Alipata matibabu mbalimbali na baadaye tarehe 25 Disemba 2021 alipata ajali nyingine alipovunjika mguu wake. Alipata matibabu katika hospitali pia ya rufaa ya Vihiga, akawachiliwa kurudi nyumbani kwake. Hali yake ilikuwa mbaya na akarudishwa hospitalini Mbale. Mguu wake ulipowekwa chuma, alizidi kuugua hadi kifo chake mnamo tarehe 18 Septemba 2022 saa 3 asubuhi siku ya Jumapili. So alizaliwa mwaka wa 1940, alipata nyumba ya mwaka wa 1958, alisoma hadi darasa la 3, aliugua, alikuwa mkulima, alibatizwa, alijiunga na AFRICAN ISRAEL mwaka wa 1957, alifanya kazi kadhaa kanisani hadi ya ukuhani. Duniani ameacha watu 145. Duniani amemaliza miaka 81, miezi 9 na siku 2. Tumewacha roho yake kwa Mungu muumba wake. Sote tuseme amen. Asante. Kuhani Odando, njoo uombee familia.
Hiyo ndio historia ya Jedida, na Tutapata Injili, halafu maombi yote itajumulishwa na baba askofu wetu. Kwa hivyo ningependa tuende kuona muuguzi ndio tukaribishe. Sawa.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba wetu Askofu Mkuu Daktari, makohani wote na viongozi wengine, hamjambo wote. Mrembe kandi, mrembe jumuami. Haleluya. Mkutano wote kwa jumla, wakohani, Mama Jeridah, tusalimiane. Hamjambo wote? Jambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Wakati huu mvua ni baraka, ndio mnaona Jeridah sasa anaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema jambo Jeridah.
Jambo, kwa majina ni Zedekia Mgimba Gwini, Media Nineveh.
Asante sana. Mimi kwa majina ni Right Reverend Michael Henzo, nikiwa Presiding Senior Administrator. Bwana asifiwe. Kazi yote imeisha, na kabla sijakaribisha Associate Director wetu wa makohani, na makohani wamekuwa hapa saa ile walikuwa wanasalimia baba hakuwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusimame tu makohani wala ambao mko hapa, makohani peke yetu, sababu kohani mmoja wetu ameenda. Kwa hivyo tunaweza tu kumwambia kwaheri, kwaheri kohani, kwaheri kohani, enda mbinguni salama. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukae, tukae.
Asante baba wetu kwa nafasi mmepata kuleta neno mpya kwa moyo wa watu. Haleluya, haleluya. Nani yuko katikati yetu hapa yeye hakusikia maneno? Beba mkono kama maneno unapitia wewe hukusikia. Nani katikati yetu hapa? Sisi sote tunasikia maneno upande hii na upande hii. Sasa yangu ni miso tu. Kama wewe unasikia maneno, kazi amebakia hapo ni yako, si yangu, si ya mhubiri. Maana ukitaka kuenda mbinguni wewe mwenyewe, au mwingine ndio nasukuma wewe. Hata ikiwa bishop wetu hapana anaweza sukuma agutu wewe ingia mbinguni, kama mimi hataki. Ni sawa au urongo? Angalia wewe mwenyewe. Mimi sasa siwezi sema ngama dhambi zako ndio wewe utaweza kuwa msafi leo, kwa sababu wewe mwenyewe unajua jinsi wewe unaendelea. Haleluya. Kifo nachukua mama huyu leo, nani atashinda? Nani iko na uwezo ya kushinda kifo hii? Ni nani iko na uwezo ya kukataa yeye hapana anaweza ingia kaburini? Sasa kama kuna yule mtu gani anaweza shindana na kifo alafu yeye hapana anaweza kufa? Jeridah alipata tabu siku ile yeye anatoka Nineve. Si dhambi hiyo, ndiyo Mungu aliwekea yeye, atapata hivi uchungu hiyo siku hiyo, lakini anamenyana mpaka sasa miso yake. Bishop atakuja kushirikisha kwa maombi, si sawa sawa? Mimi namaliza yangu maneno yote, si nyinyi nasikia vizuri? Bishop nazungumza lugha mbili leo, nazungumza lugha ya kimama yake ya kiasili, si namna hiyo? Tena nazungumza lugha ya kisiwa hili, ametoka kwa kisiwa, naitwa Kiswahili. Hiyo ni lugha ya nini? Tanzania kule. Pande gani wewe usikie maneno yake vizuri? Kwa lugha yako au kwa upande wa Kiswahili? Mimi namaliza. Haleluya. Wacha tu mimi nasema yangu kidogo. Juzi mimi nasoma kitabu kingine kwa kibiblia hapa. Nasema Mungu aliumba binadamu na udongo. Tena kila mtu atarudishwa kwa nini? Kwa udongo. Hiyo ndiyo mafunzo na mimi kwa njia mzuri. Mimi nitaingia kwa udongo. Lakini kama sisi tunasema ati sisi ni watu wa Mungu, Wapi yule mtu msafi hapana gongana na mwenzake? Ainua mkono. Hapana gongana na mwenzake hata kutoka nyumbani kwake, hata kwa jamii, hata kwa kanisa. Inua mkono basi. Pande hii hakuna. Nyinyi nagongana na wenzenu. Sawa, nyinyi ni wakosefu. Wacha tuulize pande hii, saa nyingine kuna mtu mzuri kuliko watu wote. Nani katikati yenu wa ndugu zangu ambaye yeye hapana gombana na mwenzake katikati yenu? Beba mkono. Basi wacha mimi namaliza tu. Hii inaonekana sisi sote iko ndani ya nini? Hatari. Kwa sababu hiyo Mungu alifanya mpango, wacha tulete mtu kwenda kugeuza fikira za watu wote dunia. Jina lake ni Yesu Kristo. Alipokuja anafanya kazi sawa sawa vile askofu wetu anafanya leo. Alikuwa anazungumza tu. Lakini neno naandikwa kwa Biblia anasema Mungu alipenda ulimwengu hivi mpaka atakaye tuma mwanawe wa pekee. Yule mwenye kukubali na Yesu ndiye ataokoka. Lakini kubali ni Yesu ni ngumu. Si kusema ati mimi nafua kama kazi yangu leo. Si mimi mhubiri namwambia wewe wasi. Haleluya. Kama wewe unapenda kupigana na wenzako, ujue Mungu hataki wewe hata ikiwa ni nani. Maana kwa Musa anamwambia Musa, andika sheria hii. Kila mtu apende mwenzake kama mwili yake. Nani msafi hapo? Hey, wacha tamaliza. Basi naomba namna hii. Ukoo wa nyumbani waje hapa mbele. Maana maneno nataka kuisha. Mimi hakuna kitu cha kusema tena. Sawa sawa. Ukoo yote na watumishi ambaye ulipanga watakwenda fanya kazi ya husika. Waje mbele hapa, baba sike hii, alafu amalizie sisi. Ni sawa sawa. Maana sioni kurudia maneno kila saa kila saa. Ni yako bwana.
Bwana na apewe sifa. Hiyo sisi hatupangangi. Nathan na Sila, kujeni mbele. Haya, makohani wengine wote fuateni yeye. Fuateni hawa, kujeni mbele.
Kuhani mmoja hata wa mama ni gwaride.
Ngoja wewe, usichukue kazi yangu. Usichukue kazi yangu. Wakohani kujeni mbele. Haya, wale bado wako na nguvu kidogo, Chief Ministers George, mtasimama. Hey, pana angalia chini, kujeni msaidie hawa wazee. Ni baba zenu, buga zenu, wanaweza kuanguka kwa kaburi. Kujeni mbele, tunataka kumaliza hii kazi haraka. Vijana huko nyuma, kujeni. Kujeni msaidie wazee, mdongo ni mkubwa. Hey.
Haleluya. Haleluya. Mko tayari? Mimi naomba kwa injili ambayo imeingia kwa ya moyo ya kila mtu. Ni mzuri. Wacha mimi nitamaliza pande pangu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndio siku ya leo umechagua sisi tutasanyika katika boma hii. Mtumishi wako mteule amekisanena neno lako ambaye umepanga atatoka siku ya leo kuingia kwa moyo ya mtu. Baba, naomba watu wachukue maneno hii kwa njia safi. Na yeye pia mtumishi wako mteule patia neno ambaye anaweza kulisha naye moyo wa watu wakati wake wote. Ubariki kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu. Tusimame wote pale wote. Ndio, tusimame wote. Nyinyi ndio wa ukoo. Hapo ndio na sasa. Sawa. Sawa, sasa tunapatia baba Masini amalizie sisi mkutano huu.
Haleluya. Baada ya maombi haya nitabeba ngoma, nitapiga ngoma, nipigie mama vile alikuwa anacheza.
Hatutaenda mbali sana, tutapiga tu kutoka pale tufike tu pale, tuende kwa nafasi hiyo. Wajukuu mko na haki ya kuwa hapa, watoto wa mama mko haki kuwa hapa, na nyote ambao mko hapa, inafaa tusikie vile Mungu anataka. Amen. Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe na damu ya Yesu. Oh, tumeokolewa kweli, tumeokolewa kweli, tumeokolewa na damu ya Yesu. Oh, sikia, sikia maneno kweli, sikia, sikia maneno kweli, sikia, sikia maneno, maneno. Rwandirangwa ndibukira, rwandirangwa ndibukira, rwandirangwa ndibukira, ndakibaze kumwami wange, ndakibaze kumwami wange, akumwami wange, umwami wange, ndakibaze akumwami wange, akumwami wange, umwami wange. Nikiitwa
Taitika, nikiitwa taitika, nikiitwa taitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Haleluya,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
When he calls me,
I will answer. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer.
I'll be somewhere working for my Lord.
I'll be somewhere, working, working somewhere, working, working somewhere, working for my Lord. I'll be somewhere, working, working somewhere, working, working somewhere, working for my Lord.
Mapepo yanayotangulia kaburini tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo aweze kushindwa. Magonjwa ambayo yanaweza kupata watumishi wa Bwana na watu wa ukoo ambao wako hapa na watoto na wajukuu, nakataa magonjwa aina mbalimbali yaweze kuondolewa. Nakataa watu ambao walirudi nyuma kwa imani, ambao wanaweza kuanguka siku ya leo kwa ajili ya maandishi. Nakataa uo mambo ya mwovu shetani aweze kushindwa. Nakataa ajali za barabarani, watu wakitoka hapa waende kufa na kugongwa, ajali zote nakataa kwa jina la Yesu aweze kushindwa. Nakataa watu ambao wanaweza kutoka hapo waanguke kwa imani, kwa sababu hawakushiba, kwa sababu hawakupata vitu, mambo yao yote nakataa aweze kuondolewa. Nakataa vipawa ambavyo vinaweza kurudi nyuma kupendana wao vile mama amefanya hapa kazi, na Mungu aweze kukatisha kazi za wengine. Mambo hayo yote mwovu shetani aingie ndani na kufurahia mambo ya mwovu shetani akataa aweze kuondolewa. Vipawa vya watu wako viweze kuisha, wasifanye kazi ya Mungu. Na kataa mwovu shetani wenye melea vipawa vyetu na kutufanya tusifanye kazi. Mambo yote mwovu shetani yaweze kuondolewa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes.
Mungu ishe milele kwa wakati huu, nakabidhi familia hii mkononi mwako, nakabidhi pia roho ya Mama Jeridah mkononi mwako.
Yes. Yes.
Baba alifanya kazi na kazi yake imefika mwisho, nasi tunasema Mungu wa Israeli kachukue roho yake.
Bwana. Yes.
Basi kazi zake zimeisha hapa, lakini najua kwamba imani ambayo alishikilia itaendelea.
Yes.
Baba, naweka kanisa mkononi mwako, viongozi ambao wanasimamia ibada hii hadi mwisho mkononi mwako.
Yes. Yes.
Mabaya yote ambayo kuharibu imani yetu na kataa iweze kushindwa. Mabaya ambayo kuharibu wanaozaliwa na kataa iweze kushindwa. Kristo, bariki wote waliojitolea kwa mji huu, waliotoa pesa na waliojitolea kwa mambo mbalimbali. Ewe Mungu uweze kuwakumbuka.
Yes.
Asante kwa vile umebadilisha Hii weather nimekuwa nzuri. Baba wetu, wewe jina lako libarikiwe. Tunajua wewe ni Mungu na hukutuacha nyuma. Kwa imani tumefika wakati huu, tunataka kuachilia kazi mkononi mwako Yesu Kristo. Tunapeana roho ya mtumishi wako vile uliichukua irudi mkononi mwako. Mama Jeridah, tunasema ukienda uende na amani, ukienda ufike na amani, na kanisa na watoto wa mji huu wabarikiwe. Baba, baraka zao zile zote uliwaombea ziende pamoja nao. Naomba nikiamini ya kwamba utatenda, injili ikawafikie wote ambao walikuwa hapa, hata wale hawakuwa hapa wakisikia injili hii, Yesu Kristo fanya kazi yao. Roho Mtakatifu tembelea kila mmoja waliorudi nyuma kwa imani. Wakati wa leo tunawaombea waweze kurudi kwa mstari. Neno linasema angalia mahali ulitoka ukaanguka, urudi pale uendelee na safari. Bariki wazee, bariki wa mama, bariki vijana na bariki wahuduma wote wa makanisa yote wanaofanya kazi ya Mungu, uweze kuwakumbuka na wabariki. Naombea nchi hii ya Maragoli, naombea nchi yote ya Kenya, naombea duniani nzima, na wafanyikazi wote na watu wako dunia nzima waweze kutambua na kujua yale siwezi kulomba. Roho Mtakatifu uweze kuzidi kutuombea kwa jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi milele na milele. Amen. Mungu awabariki. Angusha. Alafu mseme niko na mapepo. Hapana, nataka ile tu nzuri. Hii ni nyepesi. Sawa sawa.
Neno la Injili, vijana waokoke, wababa waokoke. Neno, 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 lazima. Neno, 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 neno Israeli, neno Israeli, neno ni mwamba wetu, neno ni mwamba wetu, neno ni mamlaka, neno ni mamlaka. Vijana waokoke, wababa waokoke, wababa waokoke, mamlaka ingie. Neno, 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 neno Israeli, neno Israeli, neno ni mamlaka, neno Injili. Neno Israeli, neno Israeli, neno, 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 neno Injili yetu, neno ni mamlaka. Wajanja waokoke, wajanja waokoke, wako Mwokozi nakuja,
Haya, tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Yes.
Wewe ndio Mungu wa Israeli, Mungu wa Baba Daudi Paulo, Mungu wa Mama Rebeka, Mungu wa Daktari John Mweresa Kivuli wa pili. Wakati hii sasa mmetuma moyo ya mtumishi wako mbele yako. Hii ndiyo suda ambaye yeye alitumikia kila mara kama anatembea mahali pale pote. Leo hii sisi nasema leo hii fungua yeye dirisha ya mbinguni apate kupumzika kwa njia safi. Tena boma yake abaki kwa amani. Vile mtumishi amekisanena kwa maombi yake, utumkia hiyo yote yeye alisema afanyike. Hayo tu ndio naomba machache kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Basi nadhani wamama tufanye gwaride pale hapo hapo tu kwa geti tukutane. Tunaenda mbio na kazi, tuende hapo wamama wote, gwaride itoke pale.
Mbona na sisi ni watu wakubwa eh? Oh, ile niona kama ile ngapi?
Nimetoa karibu 15.
Ziko wapi?
Ziko zinatoka.
Tulete.
Sana kuja tu.
Haya.
Wewe anatoanga vizuri.
Kwa wanafika lakini
Yes, mzuri.
Mama. Jambo jambo. Jambo sana.
Yes. Takualika.
Asante, karibu. Karibu mwanzo.
Nataka nikualike.
Asante. Karibu wewe. Mimi njari zako da, no kikapu cha 10. Karibu, karibu.
Asante.
Eh? Nikhboranga bandu. Kwali niwe. Neno mbolera. Asante.
Nyasaye akhola ikasi.
Nobulayi.
Kabe ndio.
Asante. Tumekuwa na waka kemia. Sawa sawa.
Oh, lazima kuje no.
Pale huko.
Nakaa wapi? Huko. Wewe mwenye nyumba. Nani? Yesu. Yesu. Omba sisi naingia nyumbani.
Baba, tunapoingia katika nyumba hii, Mwenyezi Mungu utakuwa nasi. Baba mwenye nyumba pia tunaweka mkononi mwako. Tunapokaa Kristo Mwenyezi Mungu, tukizungumza, tukipata chai, utakuwa Mungu wetu. Mambo haya machache katika jina safi naomba na kuamini.
Amen.
Asante sana.
Ninaona tabu hii. Mimi nasema wacha mwenye nyumba ndio aone. Namwambia
Wewe mwenye nyumba, mwambie tunabariki nyumba yake.
wewe ndio mwenye nyumba. Mimi alikuwa anatafuta wewe sana. Haya, kama Mungu abariki. Wewe ulijenga nyumba Wakristo wataingia. Hey. Kaa na amani mama. Tutaonana.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa kuongoza kutoka mahali mpaka sisi tunaingia mji mtakatifu. Asante kama sisi tunashuka hapa, shuka pamoja nasi, unganisha sisi pamoja na watu wako wako ndani. Mambo machache kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa kuwaingiza katika nyumba ya kifalme hapa saa hizi, vile sisi naingia ndani, wewe kuwa pamoja nasi. Mambo machafu anaweza kupata sisi kutoka kwa matanga, kwa jina ya Yesu hatana sina.
Shindwe.
Baba Mtakatifu, unganisha sisi sote na watoto yako huko ndani, kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amina.